Yani kila kona umetimia, napenda manukato kinukia, ukinigusa ndo nazimia.
Hey! Bana, pale kuna Zari na huku kuna Kajala.
Pick one.
Mmoja kati hao, nani unamkubali sana? Like your fan.
Hujaelewa?
Moja.
Tatizo ni moja tu. Zari ana respect kubwa sana Wasafi. Ukiangalia alikuwa ndo mwanamke wa kwanza kumpa respect Platnumz. Au sio bana, tukampata Tiffah. And nilikuwa naenda South Africa pia napikiwa msosi. So Zari ni family.
Mimi nadhani hii picture challenge ingekuwa inajibiwa bila maelezo.
Lakini no, wait, let me finish.
Una pick tunamaliza.
Let me finish. No, I have to talk first.
Haina maelezo.
Nisichague tu, lazima ni explain.
Moja tunaondoka.
Miwani.
Miwani maana
Miwani au sio?
You already know.
yake nini?
Kava miwani nani hapo?
Mtaje jina, hatujasema hapa miwani, hatujasema na tumesema kuna Zari, kuna Kajala.
Kajala.
Oh yeah.
Big Sunday Live.
E bana, kuna Paula, kuna Rayvanny. Nani kati ya hawa una feeling naye, ushawahi kuwa na feeling naye za ukweli kabisa kutoka moyoni za kimapenzi?
Rudia swali lako.
Kati ya hao nani ambao umekuwa na feeling naye za ukweli kabisa za kimapenzi?
Na nani tunarudi naye Mbeya?
Unaongea saizi, unaongea zamani, unaongelea lini?
Wakati wote
Hiyo itakuwa ngumu kuongea kwa sababu au get back to my point. Inapotokea picha kama hivi, unaelewa sijui? Hapo tayari kuna vitu hivyo. Kuna vitu hivyo
viwili.
Viwili.
kuna love, kuna vinazidi hata viwili. Kuna mapenzi, kuna
Umeongeza cha tatu.
Oh yeah.
heshima, kuna uvumilivu, kuna vitu vingi sana ambavyo
Oh yeah. Yeah.
Vimezidi viwili, eh?
nikisema nikae hapa kwenye Big Sunday Live nianze kuexplain hapa, it's gonna be very hard for you guys to understand. Lakini honestly mimi nitaongea ukweli, sio?
Yeah, yeah.
Nitaongea ukweli. Siwezi kuongea chochote hapo.
Basi kwenye 10 ya 10 huyu unampa ngapi, mwingine unampa ngapi?
Eh?
Kwenye katika 10, katika asilimia 10, huyu unampa ngapi, mwingine unampa ngapi?
Hapo ni 10 na 5. Kuna moja na 10, kuna moja na 5.
Nani ana 10, nani ana 5?
Sasa yupi ana 10, yupi ana 5?
Watafutane wenyewe sasa. Waulizane nani atachukua 10 atachukua 5.
Watu wanataka tujue yupi tunaenda naye Mbeya.
Faima na vitu vingi naweza nikaongea. Lakini Paula pia na vitu vingi naweza nikaongea.
Unaona kwenye 10 ni wapi, kwenye 5 ni wapi?
No, hujaelewa. Ni hujaelewa. Lakini for the respect, no, nisikizeni vizuri.
Yeah.
For the respect, kwa heshima pia, na kama ni mtu ambaye anajitambua, huwezi kukaa hapo tukaanza kuongea kiukweli mimi jamani feeling, no. Hiyo itakuwa ngumu sana. So naomba hizi picha tungeenda kwenye challenge inayofuata.
Sawa, before tujaenda kwenye challenge inayofuata ya mwisho hapa itabidi tuzalishe swali lingine la pili. This time umeonekana ukichora tattoo na tattoo yako ya kwanza ya Next Level Music. Nataka tuachane na hiyo tattoo yako. Kati ya hawa wawili ikitokea mmoja wao kumchora tattoo ni nani?
Moja.
Yeah.
Eh? Tamchola Paula.
Oh yeah. Make some noise. Give it up for Rayvanny Boy. Hey. Hey. Let's go now.
Yeah.
Hey.
Yani kila kona umetimia, napenda manukato kinukia, ukinigusa ndo nazimia.
Hey.
Big Sunday Live.
Sana.
Ndoa lini?
Eh?
Ndoa lini?
Ndoa tatangaza soon.
Okay.
Okay.
Yeah.
2021.
Yep. Kuna watu kwa wanatamani pia kuuliza maswali.
Soon.
Before hajaulizwa ameuliza 2021.
Soon.
Itoshe kusema.
Soon inaweza kuwa hata mwaka 2030.
Sababu ndoa bana sio issue ya masiala.
Baba Levo alikuuliza mdogo wangu usioe, naoa. Sasa lini?
Hawezi kunipangia kama ndoa zimemshinda, kama ndoa zimemshinda.
Baba Levo alikwambia usioe mdogo wangu, naoa. Nimeamua sasa lini?
Unajua ndoa watu washakutana na vitu vingi. Kwa hiyo mtu akiona ndoa anaingia nahisi kama utapitia kwenye mambo yale yale tu. Mnaweza mkawa mapolisi vyeo vikawa tofauti pia.
Oh yeah.
Of course.
Big Sunday Live.
Faima bado anajiita chui jike. Paula chui jike. Official Naib chui jike. Sasa chui dume yuko hapa leo, atuambie chui jike ni nani kati ya hao wote? Nimewawakilisha eh?
Mimi nisongee. Mimi nafikiri nitaweka mic yuko hapo atasema. Chui jike ni nani? Ni nani?
Na wewe umekubaliana na jibu.
What can I say then?
If you know, you know.
Big Sunday Live.
Pale kuna Ali Kiba na huku kuna Harmonize.
Yeah. Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Nani hapo fundi sana kwenye mziki?
Nani?
Fundi sana kwenye mziki.
Fundi kwenye mziki?
Yeah.
Alikiba.
Oh yeah.
Mbona hiyo hujatolea maelezo kwamba huyu ana hiki, huyu ana hiki?
Yaani umeiba.
Unajua inabidi tuende na usawa. Kwingine kote ametolea maelezo. Hapa hajatolea maelezo.
No, I can tell you. I can tell you. Harmonize ni hard worker. Harmonize anajituma. Harmonize anatumia nguvu nyingi ku prove kwamba he is the best. Lakini ukimuuliza nani fundi kwenye mziki, Alikiba ni legend, anaweza kuimba so.
Tulikuwa nataka
Alikiba.
You already know.
maelezo kama hayo.
Big Sunday Live.